Tupige tena Bwana makofi. Asante. Amen. You can have our seats. Karibuni sana. We thank God because of this wonderful great day He has given to us. Nina furaha kubwa kabisa pia kuwa hapa pamoja nanyi katika ibada hii yetu hapa siku ya leo. Nafurahi kuona kila mmoja wenu.
Najua kwamba tutaendelea kubarikiwa pamoja. Na kabla niweze kushiriki neno la Mungu kwa muda mfupi ujao, ningependa tuweze kuomba. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako ambazo za milele. Ndio maana Kristo tumekusanyika mahali hapa Bwana, tukisema ya kwamba Bwana unastahili. Na leo hii Mfalme, ninapoenda kushiriki neno lako, asante kwa uweza ambao unanipatia Bwana kuweza kulishiriki neno lako katika usahihi, na Roho wako Mtakatifu atanisaidia Kristo kunena yanayotokana na wewe. Saidia watu wako Mfalme kuweza kuamini yale ambayo tunaenda kuyazungumza siku ya leo, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Yeah. I want to share on something I'm calling God the I Am. Katika Kiswahili ni Mungu ambaye mimi niko. God the I Am. And when you read the Bible, you will really discover that many times God is referring to himself that I am. Bwana Yesu asifiwe. And when I'm talking about I am, I am means, it means that God who is present at every time. Mungu ambaye yuko kila wakati. Waebrania pia inasema ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na Mungu katika kuanzia Agano la Kale anajitambulisha kuwa yeye ndiye aliye ama yeye ndiye ambaye anasema kwamba mimi ni yule ambaye niko. Therefore I want to speak about God the I Am. Na kabla nisome mbele, I want to read from Exodus, kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 3. If your Bible, I want us to open our Bibles in Exodus chapter 3, verses 13 to 15. Exodus chapter 3, verses 13 to 15. And maybe before I read from verses 13, I find it well to read from verses 11. Verses 11 to 15. And I read, But Moses said to God, Whom am I that I should go to Pharaoh, that I should bring the children of Israel out of Egypt? So he said, I will certainly be with you, and this shall be a sign to you that I have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you shall serve God on this mountain. Then Moses said to God, Indeed, when I come to the children of Israel and say to them, the God of your father has sent me, and say to them, the God of your father has sent me to you. And they say to me, What is his name? What shall I say to them? And God said to Moses, I am whom I am. And he said, Thus you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. Moreover, God said to Moses, Thus you shall say to the children of Israel, the Lord God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, has sent me to you. This is my name forever. I'm reading from this story, and in this story, it is where now God is meeting Moses in the wilderness, and he's sending him to go to Egypt to deliver the children of Israel from the captivity that they were under for so many years. But before Moses took the task, Moses in verses 11, he begins to say something here because God has appeared to him. And Moses is telling God, Whom am I that you are sending to go to deliver the children of Israel from the hands of Pharaoh? Whom am I? He begins by that statement, mimi ni nani hata unitume kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika nini? Utumwa. And that is also a question that always appears God has put me to do what he wants me to do today. Bwana Yesu asifiwe. But immediately he said that God comes to him and tells him that I am. Because most of the time, when we want to do something, we check on ourselves and we say, who am I that I may do what God is calling me to do? Or who am I that I should do what people want me to do? But God comes to Moses, and one thing is promised to Moses, I'm not going to do it based on who you are, but the I am is sending you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi unasema kwamba mimi ni nani ili ya kwamba nitumike kwa kile ambacho Mungu ameniita kufanya. Lakini kabla Musa aendelee sana, Mungu anakuja kuambia kwamba ni mimi ambaye ndiye. Kwa hivyo Mungu hategemei wewe ili afanye kile ambacho unataka afanye, bali anategemea yeye mwenyewe ili afanye kile ambacho amekuita ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Because that's always a question. When people are given a task, they want to look at themselves. Because when you check on yourself, you know very well you have no ability to accomplish what God has called you to do. When you check on the level of education, you understand my education may not be good enough to do what God is calling me to do. So you are saying, whom am I? But we thank God because God comes to Moses and is telling Moses, imagine what you are going to do is not going to be based on you. Sasa Musa alijiangalia akajidharau. Lakini hata wewe unaweza kuwa hapo unajiangalia, unajidharau kwa kile ambacho Mungu anakuita kufanya nini? Kufanya. Lakini pointi yangu ya kwanza ni kwamba Mungu hazingatii wewe ili afanye kile ambacho anakuita kufanya. Ni Mungu mwenyewe anajitegemea kupitia wewe ili ya kwamba afanye kile ambacho amekuita kufanya. Na tunaposonga mbele, so in verse 12, God told Moses, I will be with you. Kwa sababu wakati wa kwanza, wakati Musa anauliza Mungu, who am I? Kwa sababu Musa alijua kwamba ana udhaifu fulani. But God comes in na anathibitisha Musa ya kwamba mimi nitakuwa na wewe. Na nimesema ya kwamba I am means God who is present at all times. He is present at all times. So when God is sending you, He's not sending you that you may go alone. He is God who is saying, I am with you. Bwana Yesu asifiwe. And from the scripture we read in the morning in our Bible study, when God, Yesu anatuma wanafunzi kwenda kuhubiri Injili to the nations, alisema namna gani? Behold, I am with you till the end of the age. I am with you. So meaning you are not alone in this journey, but God is with you. Therefore, God is proving to Moses, I am sending you, but as much as I'm going to send you, you will only serve as a vessel, but the I am will work through you. Bwana Yesu asifiwe. And that's why many people are not willing to come out from their comfort zone to do something, because they check on themselves and they think, I can do nothing. But remember, God is with you. And before I continue, you know why Jesus came? He's called who? Emmanuel. Emmanuel means God with us. And more so, God is not only with us, God is in us. Yesu aliambia wanafunzi walikuwa na wasiwasi, John chapter 14. Aliwaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu walikuwa wameingia na mafadhaiko ya kwamba Yesu anaenda. Na Yesu alikuwa ametembea hapa duniani. Wakati walihitaji chakula, Yesu alifanya miujiza wakapata chakula. Wakati walihitaji chochote, hata Petro akihitaji ushuru, Jesus performed a miracle and the tax was paid. But now Jesus comes and tells them that I am going to go. And because he said that I'm going to go, now worry comes in their heart. Now, but Jesus comes to them and encourages them to not be troubled in your heart. Believe in God. Bwana Yesu asifiwe. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini nani? Mungu. Na akasema kwamba naenda kuandalia nini? Makao. Na kama ingekuwepo singewaambia, kwa sababu kwa nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi.
But as you continue to read that scripture, Yesu anaendelea kuambia kwamba sasa hivi niko pamoja na nyinyi, lakini nitakaporudi nitakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wameanza kuingiza wasiwasi kwa sababu Yesu katika mwili ataondoka, lakini Yesu anawapatia thibitisho ya kwamba ndio ni sasa hivi katika mwili niko pamoja na nyinyi, lakini ninaenda, lakini nitakaporudi nitakuja kwenu na sitakuwa pamoja nanyi, nitakuwa ndani yenu. Now I am with you, but when I come back I will be in you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma mstari, watu wengi wanafikiria kwamba Yesu anaongea kuhusu makao kule mbinguni ya watu bi. Haongei kuhusu makao ya kwenda mbinguni, anaongea kuhusu kuja kwa Roho Mtakatifu. Anaposema kwamba kwa nyumba ya Baba kuna makao mengi. Makao mengi sio manyumba kule mbinguni. Makao mengi ni wewe na mimi ambayo Yesu alikuwa anaenda kuandaa Roho Mtakatifu akuje aishi ndani yako. Maana yake Mungu sasa ako ndani yako. But why am I saying like that? Because many people are troubled in their hearts. They don't understand that God is with them. And above all, Christ is in you, the hope of glory. When they are talking about the I am, He is God who is present at all times. He lives in you. One time when David was confronted with an issue, na akaanza kutoroka Mungu, but he came to his side and he says, even if I run away from God and make even my bed in hell, God, you are there. Bwana Yesu asifiwe. Hata nitoroke, nitengeneze kitanda kule kuzimu, Mungu uko pale. Why? Because God is the I am. And you know one of the attributes of God is God who is omnipresent everywhere at all times. And we have to understand that I am is with us at all times. Bwana Yesu asifiwe. And it changes the way we think. Na kama umekuwa kwa hii kanisa, we understand very well. The Lord God will never leave you nor forsake you. Because anasema kwamba I am is my name forever. From the scripture ambayo tumesoma anasema kwamba I am is my name forever. Kwa hivyo if you think he will disappear away from you, I am is his name forever. Meaning as much as you may think in your eyes that the Lord is not with you, God has already said, I am. That I am with you forever. I will never leave you, nor do what? Nor forsake you. So Moses, as a human being, of course, he had to feel like that. So, as your commitment, when you are traveling, sometimes when people are traveling, I was traveling some few days, up even 2 weeks ago, going to the village, and one lady came into the bus. Na akasema kwamba, mmenipatia kiti gani hii? Mimi huwa sipendi kukaa mbele ya gari, sipendi kukaa nyuma ya nini? Ya gari. Mimi napenda hapo katikati. Just in case ajali itokee, nitakuwa safe. Nitakuwa safe. But for us, Jesus Christ, whether you sit in the front, whether you sit in the middle, whether you sit at the back, God is saying, I am with you. I am. When he says that I am, it means in every situation, God remains to be God in your situation. But Yesu asifiwe. So even if you're traveling, God says, I am. Even when you're in lack, God says, I am. And shortly I'm going to prove from the scripture. Because when God now comes and reveals himself now better than he was in the Old Testament. Because in the Old Testament, he's appearing to Moses in the flame of fire, in a burning bush. But in the New Covenant, God has revealed himself through the person of Jesus Christ. And when Jesus Christ came also on this earth, he declared that I am. Bwana Yesu asifiwe. And for the Jewish people, just call yourself that I am or calling yourself Yahweh, for them that was blasphemy. So when Jesus said that I am, it was something ambayo iliweza kuchokoa mawazo ya watu wa dini. And even today when I'm speaking, religion, it doesn't understand that God is with us always. It doesn't understand. So when I say that even if you have sinned, even if you are the worst sinner right now here, Religion will not be happy. Bwana Yesu asifiwe. It will not be happy. But Jesus comes and says, I am. Bwana Yesu asifiwe. Because even in that while we are still sinners, Jesus came. Bwana Yesu asifiwe. He was not limited with the situation. God is big enough than your sin. That your sin cannot stop him from staying around you. Your sin is too small. Bwana Yesu asifiwe. So one time Jesus comes. One time he comes, when you check in the Bible, he was speaking with the Pharisees. And when he was speaking with the Pharisees, he said something about that, they were bragging and they were saying, Abraham is our father. Walikuwa na Abraham ni baba yetu, unajua. Hii mambo ya Abraham tunajua. Lakini Yesu akawaangalia akawaambia, you know what? Before your father Abraham, I am. And that is in John chapter 8, verse 56 to 59. Because in their mind wanasema, sisi Ibrahimu ni baba yetu. Lakini Yesu anakuja anawaambia kwamba, do you know that before I am Abraham, I am? What did the Pharisees say? Sasa kwamba Jesus, hata wewe hautafika miaka 50 na unasema ya kwamba before our father Abraham, I am. Who do you think you are? Bwana Yesu asifiwe. Because in your mind, they were so limited on Abraham. You know, Abraham was just a human being. But they did not know the person who was standing before them was God in flesh. So Jesus could come and try to play with their mind and try to show them that I am God. But in their mind, because they were so blinded, they were so limited that they could only see Abraham, but they could not see Jesus. Even when Jesus Christ was walking on earth, they could talk about Moses. But Jesus would say, I am. But they were so annoyed when he said, I am. But Jesus comes to them and said, you know what? Even that Moses, whom you believe, who is your accuser, he spoke about me. But Yesu asifiwe. So when God is saying that I am, he says, from the beginning to the end, I am.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And Jesus Christ, when we read him from the book of Revelation, he declares himself, I am the Alpha and the Omega. So meaning from the start, in the middle to the end, it is Jesus. It is I am, I am, I am, I am. Bwana Yesu asifiwe. So meaning that in every situation, he is involved. And anasema namna gani? Nothing that was created was created without. Yaani anawaambia kwamba hata kabla ya mambo ya kuumbwa mnaongea, mimi nilikuwepo. So when you say that I am, it also means God who has always been in existence. God who has always existed. Always. Before the creation of the heavens and the earth, God was already there. Somebody say, now what about Jesus? Jesus, the Bible says in the beginning, there was the Word. John chapter 1, in the beginning, there was the Word. Na kama wewe unaelewa lugha vizuri, inamaanisha kwamba when the beginning is beginning, the Word was already there. So before the beginning, the Word was there. So when the beginning is beginning, there was the Word. So before everything, Jesus was. And he comes in the book of John. And he tries, you know, when you read the Gospel of John, Jesus is showing people that I am God. And 7 times he declares himself that I am. 7 times. And I want to go to those times. In John chapter 10, verses 11, he declares himself, I am the good shepherd. So when we are talking about God the I am, God the I am is saying, I am the good shepherd. That is in John chapter 10. But when you are reading John chapter 10, before Jesus talks about himself, he says kuna wengine Ambao walinitangulia hawakupitia mlangoni, ni wezi na wanyang'anyi. Walipitia wapi? Dirishani. Lakini mimi nimekuja. Lakini anasema kwamba but the thief cometh but to steal, kill and destroy. But I have come that you may have life and have it more abundantly. So when you're reading from verses 1, the book of John, chapter 10, Jesus is trying to show the people that I am the good shepherd. But he's also showing the people we have another shepherd who is not a good. And he shows them five other false shepherds. Now, one of the shepherds ambayo anaonyesha kwamba murderer. He says that those who came before me, they were murderers. But Jesus is not a murderer. He came that we may have what? Life. He is speaking to the Pharisees. Na anaambia walionitangulia ni nini? Ni wauaji. But Jesus is not a murderer. Jesus is the source of life. When he comes, he does not kill. But what does he do? He gives life. But when the law, the teachers of the law, when the law was given, the law comes in and the law kills. But he says, but I have come that you may what? Have life. So he's declaring himself, I am the good shepherd. But the other shepherd anasema ya kwamba huyo mwingine is a stranger, a stranger. Another shepherd is a stranger. But because he's saying, I'm not a stranger. I am good shepherd. You know, a stranger ni mgeni. But Yesu anasema ya kwamba mimi si mgeni. Maana yake mimi nimekuwa hapa na nyinyi kila wakati. I'm not a stranger. And you know when a stranger, a false shepherd, he comes in with a voice of what? A stranger. Now, if somebody comes with a strange voice, you will always discover hii sauti hatujazoea hii. Hii sauti ni mgeni, ni mgeni. Lakini Yesu akasema ya kwamba mimi kondoo wangu wanasikia sauti yangu. My sheep hear my voice. So if you are a follower of Jesus, you know how Jesus speaks. But if you are not keenly following Jesus, when the stranger comes, you may not know that that person is a stranger. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema kwamba my sheep hear my voice. So if you are indeed a follower of Jesus, you are familiar with the voice of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And in this church, since you came here, we have been trying to show you who Jesus is. And every time when the voice of Jesus speaks, you are able to know this voice is from God. But sometimes a stranger can come. You know, a stranger ni mtu ambaye anakuja kama mwenyeji. Anajificha, anajifanya ni mwenyeji. Kwa hivyo anajaribu kuiga sauti ya the good shepherd. You know, when the devil is coming, he does not come as an angel of light. He comes like what? He comes like an angel of light. Hakuji kama shetani, because he knows if he comes like the devil, utamjua. Lakini kwa sababu yeye ni mjanja, anajifanya na kuja na sauti kama ya nani? Ya Mungu. Na hata vile anazungumza sema, Bwana anasema, bali hiyo sauti ukiisikia kwa makini, unatambua hiyo si sauti ya Yesu. Hiyo sauti ni ya stranger. But how can you know the voice of a stranger? You can only know the voice of a stranger if you are familiar with the voice of your good shepherd. You know, I said here one time, if you are trained in banking, watu ambao wanafundishwa kwa mambo ya pesa hawafundishwi jinsi fake money inafanana. Ukifundishwa mambo ya pesa, unafundishwa kuhusu vile original money inafanana. Hauonyeshi fake money, wanakuonyesha nini? Original. Ili ya kwamba fake ikikuja, utajua hii si original, hii ni fake. So your focus is on the original. So if you're familiar with the word of God, even if another fake voice comes, you know that voice is not from it's not the voice of a shepherd. Because the voice of a stranger is the voice of a murderer. Kazi yake amekuja kutafuta ili kwamba akuibe, akuue.
Ni mzuri, ni mzuri, anakupembeleza na vitu vizuri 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 vizuri, lakini nyuma yake anajua ako na lengo. But the only way to know the voice of your good shepherd, read the Bible, read the word of God, familiarize yourself with the word. Lakini kama hujui hili neno, people will come in the name of God and they will use this Bible and they will come with a strange voice. Bwana Yesu asifiwe. Na wote tunaishi hapo. Juzi nasikia mtu akisema ya kwamba we have another man in this city with a strange voice. Alikuwa anauza mapanga ya kuangamiza nini? Maadui, na mtumishi wa Mungu. Lakini kwa sababu watu hawajui sauti ya Yesu ni nani, wanamkia mikono ya hiyo sauti ya huyo mchungaji bandia. Sema ya kwamba tunauza mapanga, na wakatangaza siku ambayo watu walikuja wanunue nini? Mapanga, ili waende waue nani? Adui zao. Na literally alikuwa anauza mapanga hapo town. Lakini kama hujui neno, wewe utaenda kununua nini? Panga. But Jesus is a good shepherd. He did not come to take anything from you. When Jesus Christ offers anything to you, he gives you for free. But unaambia kama hii panga inauza shilingi 3,000. Na because wewe haujui sauti ya Yesu, utanyang'anywa, because the thief cometh but to steal, kill and destroy. But Jesus has come that we may have what? Life. So if you are not familiar with the voice of your good shepherd, you'll fall in the hands of the false shepherd. Bwana Yesu asifiwe. And that's why as a church naambia kwamba there are even some meetings, some congregations you don't have to go. Kwa sababu sauti ambayo inaongelewa pale ni sauti ya kukuangamiza. Lakini unasema kwamba I will be careful. I will be careful. Biblia inasema kwamba do not be deceived. Bad company ruins good morals. Pole pole watakuvuta. I know one guy and another guy ambao tumesoma na yeye. Huwa namuona anatembea na mtumishi wa Mungu na microphone. Yeye ndiye anamshikia microphone. Miaka hii yote alisoma, haendi kuhubiri injili ya Kristo, yeye anashikia mtu mwingine hapa karibu hapa microphone. Ati mapepo ikiongea. Na wewe umesoma unaelewa neno la Mungu, alafu unasema kwamba I'm just careful, ujue ni job. At the end of the day, this man is not preaching Christ. Yeye ako kwa biashara, analipwa pesa ya ukora. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni job tu, mimi niko kazi, lakini yeye ni kupatia mapepo microphone wafanye nini? Waongee. Wako tu hapa karibu na sisi, haiko mbali na sisi hapa. Na miaka yote alisoma from 2009. Tusoma leo kwa shule moja 2009, but until 2025 yeye angali anashika microphone, anapea mapepo airtime waongee. Kuna siku tumekutana naye mahali kwa mazishi kule Lang'ata, akaniambia, tulikuwa sijui kama tulikuwa na pasta, akaniambia kwamba unataka uniite nikuja kwa kanisa yenu, mimi najua jinsi ya kukusanya nini pesa, nikubaliane nikuje niwachangishe watu pesa na nyinyi mnipatie a certain portion, percentage fulani iko ya, kwa sababu amezoea kusikia sauti ya huyo mkora. Kwa hivyo hii pia yeye anaanza kuongea kama huyo mkora. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kuongea kama yeye, yaani ni ulaghai baada ya ulaghai. That's why when you're born again, know the kind of environment you're living in. Focus on Jesus. He is a good shepherd. He will not want to sell anything to you, but he has come so that you may have. He has not come to take. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wa uongo wanasema ya kwamba niko na stika. Ati ukitembea na umejua watu wanasema kwamba Mungu ako na wao. God is saying I am the good shepherd. Yeye akisema kwamba I'm the good shepherd, anasema kwamba maana yake mimi ndio nitakulinda kila wakati. Lakini hapa town kuna watu wanatembea na stika ya apostle ya kwamba ukisikia tu kizunguzungu, Toa hiyo stika uangalie kizunguzungu itapotea. Kwa hii town watu wako na hizo stika. Wengine wako na maji wanatembea nayo. Kwa sababu wamesema kwamba I am with you till the end of age. You don't need to have any other sticker. Sticker ni picha tu ya mtu, hiyo ni sanamu. It has no ears, it has no mouth, it cannot speak. But you have God who lives in you. He is your good shepherd. And when God is coming to you, He is not telling you, my brother, bring me something, ndio mimi nikulinde. But that person anasema kwamba hii sticker ya shilingi 6,000 na iko na expiry date, by the way. Sticker iko na expiry date. Inaandika expiry date baada ya siku 21 ina expire. But God is saying, I am. When he says that I am, all the time he is in existence. He's not expired. Ako kila wakati. Lakini sticker ambayo unanunua iko na expiry date. Hiyo mafuta ambayo unanunua iko na expiry date. But God does not expire. He was there in the beginning. And he remains to be the same even forever. Will you want to believe something that expires? Or do you want to believe in the I am? God is saying, I am the good shepherd. And it is always amazing that watu wanapenda, umejua watu wanapenda kukaa chini ya wachungaji ambao si wazuri. Mahali ambapo utaingia kanisani haujui, ukiona tu mtumishi wa Mungu anatembea hivi, every time anaweza kupiga kofi, lakini unarudi. Wewe unaona anatembea hivi unafikiria kwamba anahubiri, kumbe anakuja kupiga kofi. Takataka makofi yako, takataka. Anakupiga kofi. Halafu wewe unarudi. Shida iko wapi wewe? People are used to bad things. Akikuombea wewe unakuja unafikiria kwamba anakuombea, lakini anakuwa ngumi mara moja unaanguka chini. But you still come back. What is wrong with people? People don't like good things. How we become out of our mind to an extent we don't see even when we are suffering. Umejua mtu ambaye ni wazimu hata akiteseka ajui anateseka. Wewe umewahi ona wazimu anaweza gunia mzima kubwa, atoke hapa atembee mpaka Kangemi apite Westland, lakini hajui, kwa sababu kuna kawaya fulani, hakuna communication fulani ambayo inaenda kwa kichwa. Wewe ukimwangalia hata amekonda ameisha, lakini mwenyewe anaona hana shida. Yeye anaendelea tu kutembea na gunia kubwa. Na hii gunia imsaidia, amebeba every time. Ni mtu ambaye ako na shida ya akili. Maana yake amepokea kirusi. And in other words, that person has been paralyzed. How people become so paralyzed that they cannot use their mind. They want to sit under oppression. You know, even Moses went to the children of Israel in Egypt. You know, even in some of them in their mind when they were walking Moses, they still told Moses, we are willing to go back. Ni heri twende tukae chini nani? Ya Pharaoh. Wamekuwa in oppression for so many years. Somebody has delivered them, lakini bado wanakumbuka ya kwamba heri turudi katika ile utumwa. What is wrong with people? Embrace the good news. But the only way a person can be paralyzed ni wakati hakuna communication with the head. Si ndio? Kama hakuna communication na kichwa, unajua sayansi inasema namna gani? Wakati unadungwa hata na mimba, ukiona unasikia uchungu, inamaanisha kwamba akili yako inafanya kazi. Kwa sababu mawasiliano inatoka kwanza inaenda kwa akili, ndio mguu inakwambia kwamba naumia. Naumia. Lakini ukiona akili sasa imeharibika, unaweka mguu kwa moto au unachomeka, lakini hausikii. Hausikii. Hapa kichwa ambacho naongea ni Yesu. If you are disconnected from Jesus with the head, then you're paralyzed. Hata ukiumizwa, haujui unaumizwa, you are paralyzed. Na watu wanapenda hivyo. But Jesus is a good shepherd. He has not come to sell anything to you. He has just come to Give to you. But the thief comes to take away. So he said, I am the good shepherd. And he says in John 11:25 to 26, I am the resurrection and life. Mimi ni ufufuo na uzima. So he's still declaring himself, I am. I am the resurrection and I am life. Because when Jesus is declaring, because this is, he was doing somebody was dead. But when he's going to Lazarus, he's saying that I am the resurrection and I am the life. So he's saying that in every situation that you meet, I am. So it means that even in that situation where you feel you are dead, Jesus says, I am the resurrection. So even in the situation where you feel something has died in your life, Jesus says, I am the one who gives life. I'm able to bring back life. So even if you have something that is gone and in your mind you think, nitafanya namna gani? Jesus is telling you this day, I am the resurrection. Mimi ni uzima na mimi ndio nini? Ufufuo. Unajua watu wengi wanajaribu kwenda kwa waganga kufufua biashara yao. Nina habari njema, Yesu peke yake ndio uzima na yeye ndio nini? Ufufuo. Biashara yangu inaenda mbaya. Wewe huyu huenda ako na dawa. Dawa ni Yesu. Kwa sababu anasema mimi ndimi ufufuo. Kama kuna kitu kimekufa ndani ya maisha yako, Yesu ndio nini? Ufufuo. Other people can try to fake it out, but Jesus is the life and is the resurrection. Sababu watu wanatafuta uhai sehemu mbalimbali pasipo kumtambua nani? Kristo. Na katika Biblia tuna hadithi nyingi ambapo Yesu alikutana na watu ambao wamefanya nini? Wamekufa. Na wakati Yesu alikumbana na watu ambao wamekufa, what did he do? He raised them back to life. One time anatembea, anaenda in a city called Nain. And in the city called Nain, there was a widow. Maana yake mume wake alikuwa amekufa. And the only thing this woman had was only one son. But on this day, the only hope of this woman, that son, he was dead. And he was not only dead, this son was on the procession going to be buried. He was dead. And a song of death was being sung on that day because they're going to bury the only son of this woman. And maybe you have somebody like that in the city of Umoja. You are on the procession of death. You are going to bury the very last thing that held your hope. But thanks be to God, because Jesus entered into that funeral. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoingia katika hiyo mazishi, what happened? He proved himself to be the resurrection and he proved himself to be life. Bwana Yesu asifiwe. You can't imagine mwanamke alikuwa amekaa namna gani? Ni mjane. Alikufiwa na mzee. Hana shughuli yoyote. Kitu alibakia naye ni mtoto. Lakini kijana yake anaenda kufanya nini? Kuzikwa. Lakini shukuru Mungu kwa sababu Yesu alifanya nini? Aliingia katika hiyo msiba. Na Yesu anapoingia ndani ya msiba yako hakuna mazishi. Na huenda kuna mtu hapa ako katika msiba. Kama uko katika msiba, I'm declaring here in the name of Jesus, there will be no burial. Because the author of life has just come into your situation. His name is Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Maybe I'm thinking on this issue. Nimekaa nayo kwa muda mwingi. Where am I going to end? This is the last of my last days. But Jesus Christ comes to you. He tells you are not going to bury. Bwana Yesu asifiwe. I don't know what situation you're in today. You may be like that woman. Your dream is dying. Like Joseph, your dream is going to be put in your pit. You don't know the future.
Ahead of you. But thanks be to God. Jesus says, "I am." So in the middle of death, he steps in. And when he steps in in the middle of death, he gives life. But let's see. May you receive life because Jesus Christ has stepped into your situation. Maybe you are in your dark bed of sickness. And you're wondering, this kind of sickness has disturbed me so many years. You go to some doctors, they tell you, this kind of sickness has no cure. So you are just buying time as you wait your death. But we thank God because one who carries life comes to you. His name is Jesus. His name is Jesus. No sickness can withstand the power of Jesus because he says, "I am the life." Anything that is trying to die in your life, Jesus gives you life now. Bwana Yesu asifiwe. You better believe what I'm declaring because the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach good news to the poor, to declare liberty to those who are bound. Maybe you are bound, you are dying, but Jesus is saying, "I am giving you life now." Bwana Yesu asifiwe. He is giving you life. He's saying, "I am the resurrection. I am the life." He said, and he comes and he says, "I am the way. I am the truth, and I am the life." He just says, "I am the way. I am the truth." Sometimes people are looking for a way out of the situation. Nifanye namna gani nitoke katika hali ya mali? Niko, they are looking for a way out. The only way, his name is Jesus. He says, "I am the way." Yesu ndiyo njia. Njia pekee ya kutoka ndani ya mambo ambayo uko ndani yake ni nani? Ni Yesu. Na anasema "I am." So inamaanisha kwamba katika kifo I am. Mahali ambapo umekosa njia, I am. Mahali ambapo kuna msiba, I am. In every situation, I am. Mahali ambapo kuna mlango, he says, "I am the door." Imagine. Unaingia mahali unatafuta mlango wa kutoka, hakuna. Umefungiwa ndani ya shida. Unatafuta mlango wa kutoka ndani ya shida, hakuna. Lakini Yesu anasema kwamba "I am the door." Bwana Yesu asifiwe. So if you want to come out of situation, come to Jesus. He is the door. Yeye ndio mlango peke yake ya kuondoka ndani ya mashaka, na yeye ndio mlango peke yake ya kuingia ndani ya baraka. Yeye ndio mlango peke yake ya kuondoka ndani ya mauti. Yeye ndio mlango peke yake ya kuingia ndani ya uzima. He is the door. He said, "I am." And all the time he is saying these things, the Pharisees are not happy. Religion is not happy when people are happy. Religion always wants people to be sad so that they can control them. Bwana Yesu asifiwe. In their mind, they purport that they want to help you. But behind the scene, religion doesn't want to help you. It wants you to continue staying in your problem so that you may be the source of their business. Umejua kama unatafuta mlango kutoka ndani ya shida na unaenda kwa mganga, atajifanya nataka kusaidia. That is how religion works. Inajifanya kwamba we mean good, we will help you. Ukikuja tu kwa maombi, nikuombee maombi mara 7, utatoka nje ndani ya shida yako. They mean from the surface, they show that I'm meaning good for you. But behind the scene, they don't mean good for you. They want to finish you. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukienda kwa mganga, naambia niko na shida ya kichwa, anasema kwamba niko na dawa. Oh, anakuhurumia kabisa, anasema asante, nimepata msaidizi. Wewe kwako kwa mawazo unaona anakusaidia. Lakini yeye ni biashara. Na hiyo biashara hataki hiyo shida ya kichwa ataondoa, alafu akakaa nayo, baada ya miezi 2 anarudisha kwa mgongo. Kwa mgongo. Tena ukae kabisa, ndio wakati nilikuwa na shida ya kichwa, kuna mganga fulani anisaidia. Nirudi tu kwa wewe. Unaenda kwa mgongo, anakutibu. Anakuambia hata hii mimi niko na dawa. Unasema ai, huyo kweli anasaidia watu sana.
Kumbe hana mpango kufanya nini? Ya kukusaidia. Utakaa kaa siku chache, shida utapata kwa macho. Biashara isifungwe. Jesus. Jesus is the way. Jesus is the door. The door for your success is only Jesus. When I walk around here sometimes, when you meet some business people, they try, oh, fulani afanikiwe katika biashara, huenda na kamtii. Nina habari njema kwao. The only kamtii is the cross of Calvary. Come to Jesus. Yesu peke yake ndiye atakusaidia. Na atakusaidia bure pasipo kudai kitu. Unajua mganga anakuambia kwamba mimi niko na dawa ya kusaidia kupata pesa. Kama kuna dawa ya kusaidia kupata pesa, mbona anakuitisha ulipe pesa wakati unaenda kusaidiwa? Si yeye anakuambia kwamba unilipe 5,000 alafu nakupatia dawa ya kutengeneza nini? Ya dawa ya biashara, ya kutengeneza pesa. Watu tuko na akili gani? Mtu anasema kwamba niko na dawa ya kutengeneza nini? Pesa. Na yeye mwenyewe anakuitisha pesa. Sio dawa angeitumia tu apate pesa, wewe akupee dawa bure. Kila kama niko na dawa ya kutengeneza pesa. It's just like there was a guy ambaye alikuwa ameandika kitabu. Sasa wakati alikuwa ameandika kitabu, alikuwa ameandika kitabu How to Make Money. Sasa katika mkutano alipokuwa anaongea, amefundisha vile how to make money. Sasa mwisho akaanza kuambia watu ya kwamba naomba ya kwamba kama kuna yeyote ambaye hapa anisaidie pesa niende nifanye nini? Niprint hii kitabu. Sasa wewe unafundisha watu how to make money, alafu tena unaitisha pesa wewe uprint. Wewe usome hii kitabu wewe utumie hizo principles. How to make money, alafu anakuambia kusaidia pesa ya kwenda kuprint kitabu. So na hii principles msaidii. Yeah. So hivi ndio waganga wana operate. Taa ya kufanya biashara. Yeye mwenyewe hana hiyo biashara. Lakini wewe kwa ujinga yako umepumbazwa, unaenda kutafuta dawa ya kufanya biashara. Yesu ndio dawa.
Amen.
Yesu ndio njia. Yesu ndio mlango. Kuna wimbo inaimba, liko lango moja. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapatana. Lango ni moja, lango ni Yesu. Kwa maana religion hapo inapokuja, it does not show you there is one door. It does not show you there is one key. Religion will always come three keys for your success. Three keys. Lakini Yesu anasema kwamba mimi ndio peke yangu. Lakini ndivyo kwamba kuna three steps. Eh? Three steps. Kile kwa mwingine anakuambia seven steps into your victory. You know, Jesus, his ways are easy. You know, people are willing to follow 99 steps to live a simple Christian life, and they are not willing to follow only one step to believe in Jesus. Imagine nikuja na kitabu hapo niandike kwamba niko na vitabu viwili nauza hapo. Moja naandika Jesus the only way. Alafu na ingine nimeweka hapo 679 ways of becoming rich. Which book do you think people are going to buy? Hii ni rahisi sana. Watu wanapenda vitu complicated. Watu hawapendi vitu rahisi, wanataka hiyo 676 ways to become rich. Lakini one way they don't want it. Hii ni simple sana. People want hard things. That's how religion is doing people. Ya kwamba vitu si rahisi, vitu ni ngumu. Lakini Yesu anapokuja anasema ya kwamba nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Yesu anakuja kufanya vitu vikuwe rahisi, lakini dini inakuja kufanya vitu vikuwe ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa sababu watu ukiwaambia mambo magumu ndio wanasema kwamba hiyo ndio tunataka. But if you just tell them simple things, they don't want. What is wrong with people? Niambie kwamba even some places where I go to preach, huwa nafundisha, nikienda kufundisha, kuna mahali nimefundisha.
Niulize swali. Why are you making it so easy for people? Of course, nilimwambia kwamba in fact that's why Jesus Christ came. He came to make it easy. Lakini many men of God, they don't want you to understand it is easy. They want to show you that it is hard. Work for it, pay for it, so that you may get it. But in the long run, they are the beneficiaries. They are stealing from you. But Yesu asifiwe. So Jesus is saying, I am the door. So why I'm saying these things? Because when Jesus says, I am the way, truth and life, that's John 14:6. John 14:6. And I said, John 10:11, it says, I am the good shepherd. And in John 10 verses 9, he says, I am the door. But Yesu asifiwe. And he also says, I am the vine. John 15:5. I am the vine. Vine ni mzabibu. Na hii nimeongea hapa sana. Yaani vine ni mti yenyewe, but we are the branches. You know, Yesu anapokuja na maneno hii, anajaribu kutenganisha dini sana. Sababu dini inapokuja kuhubiri haikuonyesha kwamba Yesu ndio mzabibu. Kwa sababu mzabibu ni mti. Nilionyesha hapa lakini wacha nirudie tena. Mzabibu ni mti kama huu. Lakini ina nini? Ina branches. Lakini katikati ndio inaitwa nini? Vine. Lakini Yesu anasema mimi ndio mzabibu na sisi ni nini? Matawi. Lakini dini ikihubiri haitaki kujua hii. Kwa sababu matawi maana yake waumini wote, kama wewe ni bishop, wewe ni tawi. Kama wewe ni apostle, wewe ni tawi. Lakini wakikuja kuhubiri wanasema kwamba if you can only connect to my anointing. Hii ni tawi. Sikukani wewe si vine, wewe si mzabibu. Why should I connect to you? Mzabibu wa kweli ni nani? Lakini sasa huyu anasema kwamba nijiunganishe naye. How? How? Lakini watu katika ujinga yao wanasema natoa sadaka ya kuunganika, kuna upako ya mtumishi wa Mungu. No, the good news is Jesus is the vine. You have been connected to Christ, that is enough. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatosha wala kutafuta kuunganika na upako ya mtumishi wa Mungu. Hii Jumapili leo hii wengine wanatoa sadaka ya kuunganisha na madhabahu. Si ni kweli? Hii madhabahu hii ndio inaitwa madhabahu. Anatoa sadaka ya kuunganisha na nini? Madhabahu. The thief cometh but to steal, kill and destroy. Hiyo ni wizi. How you, mtu mwenye uko na akili, you want to connect with this thing that has no ears, that doesn't move, that doesn't have life. Hii kitu haisomi. Ukitoka hapa na kuhakikisha nyumbani, ukirudi sana hii kitu kitabaki hapa. Lakini watu kwa ujinga yao najiunganisha na madhabahu. Madhabahu yana masikio. Madhabahu tangu lini hii iko na masikio? Are we out of our mind? Have we become so foolish that easily tunaingia katika utapeli na tunaibiwa? Yesu anasema ya kwamba I am the vine. So what is really saying, I am the source of your life. So if hii tawi ikitaka uzima iconnect na nani? Na Yesu. Yesu mwenyewe ndio upako. Ukitaka upako jiunganisha na Yesu. Yesu mwenyewe ndio uzima. Ukitaka uzima jiunganisha na nani? Yesu mwenyewe ni baraka. Ukitaka baraka jiunganisha na nani? Na Yesu. Lakini sasa watu kwa sababu hawajui Yesu ni nani, wanatafuta mahali ya kujiunganisha. Wewe umeshaunganishwa na Yesu. Amini Yesu.
Yesu anatosha. Lakini kama hujui hivyo, unafanya nini? Unaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alipokuwa anatembea hapa duniani, unajua kwa nini Mafarisayo hawakumpenda? Alikuwa anaharibu biashara yao. Kwa neema ya Mungu nimetembea kidogo katika mataifa tofauti tofauti. Na mara nyingi nikihubiri vile nahubiri hivi, sipigiwi makofi. Sipigiwi makofi. Hata wengine hawezi kukaribisha tena kwa sababu naharibu biashara yao. Na hiyo ndio kazi Mungu amenipatia, kuharibu biashara ya dini. Ya dini itaisha.